Hesabu zangu zinaniambia kwamba kwa asilimia 78 ya kura zake CCM ilistahili kupata wabunge 88 wa viti maalum. Ukienda kuhesabu wabunge wa CCM wa viti maalum leo wako 94. Hao sita wa ziada imewatoa wapi wakati ina asilimia 78 ya kura halali za wabunge? Takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba Chadema ilipata asilimia 16 ya kura zote halali za wabunge. Hiyo asilimia 16 ya kura zote halali za wabunge ilistahili itupatie viti maalum 18. Huyo wa 19 ametoka wapi? Kwa kura ipi? Kwa kinachotokea ni kwamba kilichotokea 2020 ni kile kilichotokea 2005 utaratibu huu ulipoanza, kikatokea 2010, kikatokea 2015. Zile kura za vyama vidogo vidogo ambazo havifikishi asilimia 5 zinakusanywa pamoja, zikikusanywa pamoja zinazidi asilimia 5. Halafu wanafanya idadi ya wabunge wanaoweza kupatikana hizo asilimia ya kura zilizo za hivi vyama vidogo vidogo. Kwa mwaka 2020 jumla ya kura zote za vyama vidogo vidogo ilikuwa asilimia 6. Na kwa hiyo kanuni ya asilimia 5 ya kura ikupatie wabunge viti maalum, kuna viti saba, sio sita, viti saba vya wabunge wa viti maalum ambavyo vilipaswa viende kwenye hivi vyama vidogo vidogo. Kwa sababu havijafikisha asilimia 5, havikupata hata kimoja. Tume ilichofanya kwenye viti hivyo saba ikaipa CCM 6, ikaipa Chadema kimoja. Kwa tume CCM kwa bunge hili ina viti sita ina wabunge sita wa viti maalum ambao ni haramu. Haikuwastahili kwa sababu haikufikisha hiyo idadi ya kura halali za wabunge. Na vivyo hivyo kwa wale wanaoitwa COVID-19 tulipaswa tuwaite pengine COVID-18, kwa sababu asilimia ya kura tulizopata haitoshelezi kuwaita COVID-19. Ni kwa sababu ya utaratibu mbovu wa kutangaza matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi. Na mara nyingi sisi uchaguzi ukishapita tumeliwa vichwa, tunajipanga kwa uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi unatunyima viti maalum, unatunyima ruzuku halali. Nimesema hilo ni tatizo la saba. Kitu gani kinatokea kukiwa na migogoro? Tangu tumeanza kufanya chaguzi katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu, haijawahi kutokea, pamoja na vurugu zote tunazofanyiwa, haijawahi kutokea katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu wabunge watano wakaanguliwa na mahakama kwa sababu ya makosa walioyafanya wakati wa uchaguzi. Huwa ni kwa utaratibu wa kutatua migogoro ya uchaguzi mahakamani vile vile haufai. Na haufai sio tu kwa sababu ya ugumu wa kutimiza hayo yaliyowekwa na sheria za uchaguzi, haufai vile vile kwa sababu ya vizingiti vingine. Katiba inasema ukienguliwa inabidi usubiri uchaguzi upite ndio uende mahakamani. Huwezi ukaenda mahakamani kupinga uchaguzi kabla haujafanyika. Na ukienda kwenye mahakama ukiambiwa lipa pesa milioni 5 kwa kila unayemshtaki, usipokuwa nazo ndio mwisho wa madai yako. Sasa ndugu zangu, nimezungumza kwa kirefu Matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi. Matatizo haya yote yanaturudisha kwenye swali langu la kwanza nililoliuliza. Tutegemee kitu gani tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu? Tutegemee nini? Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni ile ile, ni tume ya rais. Makamishna ni watu wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi ni mtu wa rais. Wasimamizi wa uchaguzi majimboni ni watu wa rais. Wasimamizi wasaidizi kwenye kata ni watu wa rais. Wanaosimamia vituoni ni watu wa rais. Mapolisi wanaojifanya wanalinda na usalama wa taifa ni watu wa rais. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na watendaji na mabwana tarafa ni watu wa rais. Na hawa ndio wanaotumika kuhakikisha kwamba chaguzi haziwi huru wala za haki. Sasa hivi hawataki tena ushindani kwenye uchaguzi. Wanazuia ushindani kwa kuengua wagombea, kwa kila aina ya mbinde wanayofanya. Tutegemee nini tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu? Hilo la kwanza. La pili ambalo ni muhimu kulisema, matatizo yote haya ambayo nimeyasema yanajulikana sana na serikali na tume ya uchaguzi. Yamezungumzwa tangu mwaka 1995 tulipofanya uchaguzi mkuu wa kwanza wa zama hizi za mageuzi. Ukiangalia taarifa ya watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa, wawe wa Jumuiya ya Ulaya, wawe wa Jumuiya ya Madola, wawe wa Umoja wa Afrika, wawe wa SADC, wawe mashirika ya kiraia yanayotazama uchaguzi, miaka yote hii katika kila uchaguzi mkuu wamesema kwamba Tume ya Uchaguzi ya Tanzania na mfumo mzima wa uchaguzi wa Tanzania hauwezi ukahakikisha chaguzi huru wala za haki. Tangu mwaka 95. Watazamaji wa chaguzi, tume zote hizi zimesema tatizo ni mfumo wa uchaguzi ambao unaipendelea CCM. Na unaipendelea CCM kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM. Tume ya Jaji Warioba iliyotoa ripoti yake mwaka 2013 ilisema kwa mfano kwamba kwa mfumo wetu wa uchaguzi ulivyo, haiwezekani rais wa nchi hii akaacha kutumia ushawishi wake, akaacha mengi alionayo kwenye mfumo wa uchaguzi, aidha kujipendelea yeye mwenyewe au kuipendelea CCM chama chake. Kwa hiyo turudi kwenye swali la msingi. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 au Novemba kama itakuwa kama ilivyokuwa 2020, tutegemee nini kwa tume hii ambayo imeengua wagombea wetu miaka yote ambayo tumeshiriki kwenye chaguzi, kwa wasimamizi wa uchaguzi wa ubunge, wa udiwani katika chaguzi zote? 2019 watu wale wale 2019 watu wale wale ndio tunaotaka wakatutendee haki mwezi Oktoba mwaka huu, wasiengue kama ambavyo wamekuwa wanaengua miaka yote. Tunategemea nini? Sasa ndugu zangu, maswala haya Yametutafakarisha sana. Tangu mwaka jana, mara baada ya uchaguzi wa mitaa na vijiji, kamati kuu ya chama chetu ilikaa katika ukumbi huu fakari kilichotokea katika uchaguzi wa mitaa na wa vijiji wa mwezi huo. Hakuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno. Tunaposema tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa msimamo wa kamati kuu uliotolewa kwa Watanzania tarehe 10 Desemba tuliupeleka katika vikao vya juu vya chama chetu. Tuliupeleka kwenye baraza kuu la chama tarehe 20 ya mwezi uliopita wa Januari, na baraza kuu la chama likaupitisha. Na tarehe 21 iliyokuwa siku ya mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu, mkutano mkuu wa chama vile vile umepitisha azimio hilo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nasema haya kwa sababu nataka niwe wazi hapa. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba: kamati kuu, baraza kuu, mkutano mkuu wa taifa. No reform, no election. Sasa ni muhimu kwa muda uliobaki nizungumze kidogo juu ya tutafanikiwaje kupata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tunayoyapigania, tunayoyatarajia.